Maridhiano kabla hujakiri. Alafu unaridhiana na nani? Maridhiano wananchi na serikali. Serikali chombo cha wananchi. Swala ni watu kukaa chini kusema hali hii iliyotokea ili isijirudie, kitu gani kifanyike? Ajenda ya maridhiano baada ya watu kukiri ukweli ndio watakuja. Sasa tumefikaje hapa? Ndio hatua ya pili. Hatua ya kwanza tukiri ukweli kwamba watu na serikali ikiri, watu waliuawa kwa risasi za moto na wengine walifuata kwenda kuuawa kwenye miji yao au kwa wazazi wao. Kuna kijiji kimoja huko ukienda kinaitwa Ndaga huko Mbarali kule, kafuatilia uone yaliyotokea huko. Unajua, sijui kama mnajua kanisa Katoliki tulivyokaa. Kanisa Katoliki tuna kitu tunakiita jumuiya ndogo ndogo. Kila familia iwe ya Mkatoliki sio ya Mkatoliki iko kwenye jumuiya ndogo ndogo fulani. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza mwandishi wa habari mmoja hapa, akaniambia mimi sio Mkatoliki, mimi ni Msabato, lakini tumepanga kwenye nyumba moja, kwenye nyumba kadhaa kwenye eneo lile tulipopanga, ikifika siku fulani unaona viti vinatolewa, asubuhi watu wanasali, wanasoma neno la Mungu, wanaelezana na mambo yao, wanaendelea. Kuna Waislamu, kwa hiyo kila familia nchi hii, sisi Wakatoliki, iko kwenye jumuiya ndogo ndogo. Na ndipo hapo tunapopaswa kuonyeshana ukarimu kati yetu, kusaidiana bila kujali itikadi ya dini ya nani na nini. Kwa hivi katika kuonesha hilo naloliita maridhiano, lazima kwanza tukiri watu waliuawa na risasi za moto na nani. Swali hilo likijajibiwa, ndio hapo tutahitaji sasa tume huru ya uchunguzi ambayo haihusiki na anayeshukiwa kwamba alihusika kuua.
Kwa hiyo tume inafuata baada ya kukiri.
Ndiyo, ilipaswa kuwa hivyo. Ilipaswa kuwa hivyo. Haijafanyika hivyo, ilipaswa kuwa hivyo.
Baada ya tume.
Baada ya tume tunafuata haya maoni, lakini iwe tume huru. Maaskofu wetu wameeleza tume inapaswa kuundwaje. Na wamesema tume hii ihusishe asasi mbalimbali za kiraia, kwa sababu walioandamana na kuuawa sio kundi la watu wa aina fulani, sio wanachama wa chama fulani. Wameuawa vijana wa vyama vingi mbalimbali, wameuawa ambao hawana vyama. Mbaya zaidi, waliouawa wengi ni vijana. Waliouawa wengi ni vijana. Hilo mlikumbuke. Waliouawa wengi ni vijana. Tusipokiri hicho, tutakuwa tunawakosea sana vijana wa nchi hii.